Takwimu hizo za UNICEF zinajumuisha watoto wakimbizi na waomba hifadhi milioni 13.7 na karibu watoto wengine zaidi ya milioni 22.8 ambao wametawanywa ndani ya nchi zao kutokana na vita na machafuko. Shirika hilo linasema takwimu hizi mpya hazijumuishi watoto waliotawanywa na mabadiliko ya tabia nchi au majanga mengine ya mazingira, pamoja na wale waliotawanywa mwaka huu wa 2022 kutokana na vita ya Ukraine, bali ni wale waliotokana na athari za moja kwa moja za vita vya muda mrefu kama vile Afghanistan, hali tete ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Yemen. UNICEF imeonya kwamba hali ya watoto kutawanywa inaongezeka kwa kasi na mwaka jana pekee duniani kote kulikuwa na ongezeko la watoto milioni 2.2 waliotawanywa. Akisisitiza umuhimu wa kushughulikia hali hii, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema, "Hatuwezi kupuuza ushahidi uliopo. Idadi ya watoto wanaotawanywa na vita na migogoro inaongezeka haraka, na vivyo hivyo wajibu wetu kuwafikia watoto hawa. Natumai idadi hii ya kutisha itazifanya serikali kuchukua hatua ya kuzuia watoto kutawanywa na wanaotawanywa kuhakikisha wanakuwa na fursa ya kupata elimu, ulinzi na huduma zingine muhimu kwa ajili ya ustawi wao na maendeleo yao ya siku za usoni." Kwa upande wake, Jean Jacques Simon, mkuu wa mawasiliano wa UNICEF nchini DRC, moja ya nchi ambako watoto wengi wameathirika na vita vya muda mrefu, amesema.
Donc pour l'UNICEF, ce qui est préoccupant, c'est que ces enfants ont quitté leur demeure, ont quitté leur communauté, sont allés dans toutes sortes de directions.
Kwa UNICEF, wasiwasi ni kwamba watoto hawa wameacha nyumba zao, wameacha jamii zao na kwenda kila pembe.
Donc ce qui nous préoccupe, c'est leur protection, c'est qu'ils soient souvent sans eau, sans médicaments et certainement loin en fait de leur milieu naturel.
Kwa hiyo hofu yetu ni ulinzi wao, ukizingatia kwamba mara nyingi hawana maji na hawana dawa. Kwa siku chache zijazo au wiki chache zijazo, tunachohofia ni kwamba hawatakuwa na mazingira ambayo kuna shule, ambapo kuna mwavuli wa kinga, na ndio maana tuko hapa kushuhudia hali hii inayotia wasiwasi.
Donc pendant les jours, les prochaines semaines, ce qui nous inquiète, c'est nécessairement leur milieu où il y a l'école, où il y a le parapluie protecteur. Et c'est ce qu'on est venu voir ici et la situation est préoccupante.
Takwimu hizo mpya pia zimetaja majanga mengine ya asili kama vile ukame kwenye pembe ya Afrika na Sahel, mafuriko Bangladeshi, India na Afrika Kusini, kwamba yameongeza zahama ya kutawanya watoto wengine wapya milioni 7.3 mwaka 2021. Kwa mantiki hiyo, UNICEF imetoa wito kwa nchi wanachama kuchukua hatua ili kufikia mambo sita yatakayohakikisha haki na fursa kwa watoto wote wakimbizi, wahamiaji na waliotawanywa na kulinda haki za watoto, ikiwa ni pamoja na mosi, kutambua kwamba watoto wakimbizi, wahamiaji na waliotawanywa la kwanza kabisa ni watoto na hivyo wanastahili haki ya kulindwa, kuendelezwa na kushirikishwa. Pili, kuongeza hatua za pamoja kuhakikisha wanapata fursa ya huduma muhimu ikiwemo afya na elimu. Na tatu, kuwalinda watoto hao wakimbizi, wahamiaji na waliotawanywa dhidi ya ubaguzi na chuki dhidi ya wageni. Nne, kutokomeza hulka zinazoathiri watoto mipakani pamoja na kuacha kuwaweka watoto mahabusu. Tano, kuwezesha vijana wakimbizi, wahamiaji na waliotawanywa ili kuweza kuonyesha vipaji vyao na kufikia uwezo wao kamili. Na sita, kuhakikisha haki zao zote zinadumishwa.